Nakumbuka na kipindi naingia mwaka wa kwanza, kwa maana first year michuano niliikuta ina nanili, lakini nashukuru Mungu hadi leo Dream FM mmefanya kitu kizuri sana kuendeleza hii michuano. Kwa hiyo sisi kila mwaka tunaamini Dream FM hii michuano ipo tu. Kwa hiyo huwa tunajiandaa vizuri sana. Na
Mlipopata taarifa kuwa chuo cha utumishi mpo ndani ya nyumba, ilikuwaje hasa kwako, kwa kapteni na waziri wa michezo kuwapa taarifa wanachuo wenzenu?
ndio. Ai bwana, tulifurahi kwa sababu ili kombe sisi tunalihitaji sana, kwa sababu nafikiri tangu ianze michuano hatujawahi kuchukua ili kombe, na ili kombe ni kombe ambalo of course itatupa platform sisi, lakini pia hata baadhi ya wachezaji ambao wanacheza Chuo cha Utumishi tuna vipaji vingi sana. Kwa hiyo tulivyopata hii taarifa tulifurahi sana, na ndio maana hatukuchelewa pia kurudishia majibu kwamba tuko tayari na tuko vizuri kwa mapambano kwenye hili.
Kuna vyuo tayari vimekwisha tambulishwa, bila shaka mnavifahamu. Vipi, kuna ukakasi wowote kwenye chuo chochote, yani kinawapa mawazo tutapita kweli tukikutana na hawa?
Amna, kwa maandalizi ya mwaka huu nafikiri hakuna. Hivyo vyuo ambavyo vina nanili vipo kwenye hii michuano vijiandae kisaikolojia, kwa sababu tuko vizuri mno.
Hakuna.
Yaani mwaka huu unaweza kusema labda kama njaa kwa sisi Waislamu kufunga ile saa 12 jioni ile ndo ile kuna kinjanja fulani hivi kinaendelea yaani kinaendelea endelea. Kwa hiyo mwaka huu Chuo cha Utumishi wa Umma si tu tuna nanili, lakini tuna njaa ya mafanikio ya kuchukua ile kombe, na lengo letu kubwa ni kuchukua ile kombe. Kwa hiyo vyuo vingine ambavyo vipo kwenye hii michuano nafikiri jiandae kisaikolojia. Mwaka huu Chuo cha Utumishi wa Umma, chuo ambacho nafikiri Tanzania nzima kinavaa smart kuliko vyuo vyovyote vile Tanzania, kwa sababu tunajua suti vazi la smart, si ndio? Kwa hiyo tunaenda na muda, tuko vizuri sana.
Na mnaenda na muda pia.
Kwa hiyo tunataka tuonyeshe mpira smart, mpira yani mpira sio kikilikakala, mpira smart tunataka tuonyeshe. Kwa hiyo tuko vizuri na tumejiandaa vizuri.
Tumejiandaa vizuri, mazoezi yanaendelea vizuri, kila mtu yani ana ile kiu ya kuchukua ushindi wa ili kombe. Na kiufupi timu yote tuna ushirikiano, mazoezi tunafanya kama kawaida, ni hivyo tu yani tumejipanga vizuri.
Hamasa ipoje huko chuoni, yani zile shamra shamra hasa kwenye maandalizi ya netball, kwenye mchezo wenu wa netball, shamra shamra zile hamasa, kuzungumza hapa na pale, maandalizi kwa ujumla?
Hamasa kubwa kwa mashabiki mpaka wachezaji si wenyewe, yani vile tumejipanga. Hamasa yetu kubwa ni kwamba tuhakikishe mwisho wa siku tunatimiza ndoto ya hichi kitu ambacho tunapambania.
Neno langu la mwisho kwa vyuo shiriki vya mashindano ya Dream FM, kiukweli wajiandae kisaikolojia, lakini pia wajiandae physically, kwa maana kwamba timu yote itakayopangiwa kukutana na timu ya utumishi wa umma iwe imejitosheleza, iwezekanavyo itapigwa magoli ya ajabu sana.